Tutafungua Biblia toka katika kitabu ambacho ni Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18 na mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi 19, mstari ni miwili. Matthew chapter 16 verses 18 and then to 19.
Na kwa uwezo wa Mungu nitaisoma. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kusimu haitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na Bwana bariki neno lake.
Amen. Tumpigie Yesu wetu makofi. Na tafsiri ya Kiingereza pia tunampatia nafasi hii apate kutusomea. Ili
And 19. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Amen. Umegusa hapo, na ukiwa na kalamu kuna vitu ambavyo nataka kutaja hapa ambavyo viko hapo kwa ajili ya injili hii. Hii ni neno la Mungu. Mstari huu ambao tunausoma, mistari miwili hizo ambayo tunasoma hapa, imegusia mambo zaidi ya mambo matatu. Jambo la kwanza imeongelea juu ya mwamba ama jiwe. Jiwe ama mwamba. Sehemu ya pili inaongelea ufunguo. Halo. Sehemu ya pili inasema ufunguo. Na sehemu ya tatu ambayo iko hapo inasema milango ama gates. Malango ama mlango. Amen. Nikija sehemu ya kwanza naongelea jambo Bwana amenipa kunena habari ya hilo jiwe. Petro ambaye alikuwa ni mtu ana kiherehere sana katika wanafunzi wa Yesu Kristo. Petro alikuwa si mtu wa kunyamaza. Na katika hali ya kutokunyamaza alipata mambo mengi sana. Hii inamaanisha kuwa wakati mtu unanyamaza sana hakuna kitu utakachopokea. Kwa sababu mtu mjinga akikosa kuongea, ujinga wake hautajulikana. Watajua ya kuwa uko na hekima. Lakini wakati utakapoinua kinywa ukaweza kuongea, basi mapungufu yako yatajulikana kama ni maongezi, na ndivyo utaambiwa ya kuwa na unaongea mbaya, na ndio utarekebisha. Halo. Lakini ukawa umenyamaza, itakuwa ni ngumu sana hata kujua wewe vile ulivyo. Lakini katika maongezi yaliyoujaza moyo wako yatajitoa na kujitukuza na utajulikana. Halo. Jambo hili ambalo nataka kuzia hapa, Petro akawa ni mwongezi sana. Na katika maongezi yake akaambiwa siku moja na Yesu Kristo, wewe shetani rudi nyuma yangu. Amen. Lakini hakukwazika, maana Yesu alikuwa anakemea kilichokuwa ndani yake. Na mtu ambaye anakubali kukemewa huenda mbali sana. Nakuja kwa habari ya jiwe. Jiwe ulitupe kwenye maji litasalia kuitwa jiwe.
Uliweke kwenye mjengo, bado itaitwa nyumba, lakini wataongezea kusema ya kuwa nyumba ya jiwe, nyumba ya mawe. Halo, na jiwe uweke hata kwenye moto, hilo jiwe litasalia kuwa ni jiwe. Ukiliweka mahala ambako ni jikoni, watasema tu, watabadilisha na kusema ya kuwa mawe haya tumeyafanya kuwa meko. Jiwe. Yesu akaongelea habari ya jiwe. Wakristo, wana wa Mungu, mliyekusanyika kwenye hema lake, mliyekusanyika kwenye nyumba yake, Yesu akasema, akaambia Petro wakati amejibu na kusema ya kuwa wewe ni Kristu mwana wa Mungu. Halo, aliposema hayo Yesu Kristo akasema ya kuwa kunitambua mimi haiji kwa sababu ya nyama za mwili, inakuja ni kwa sababu Baba wa mbinguni amekupatia ufunuo na umejaliwa na Baba kujizijua hizo siri. Siri ambazo umefunuliwa ni katika Mungu amekupatia kulijua jambo hili, maana wengine wote wameshindwa. Inamaanisha nini watakatifu? Inamaanisha hivi, wakati ambapo unapomjua Yesu Kristu sana, Yesu Kristu anakujua wewe pia zaidi. Na wakati ambapo umemjua Yesu Kristu, anakubadilisha kutoka katika kiwango kimoja, anakupeleka katika kiwango kingine. Haleluya! Hii Petro aliposema hivyo, Yesu akapenduka, akamwangalia, akasema ya kuwa wewe sasa, wewe umebadilishwa, sasa utaitwa Petro, utaitwa mwamba. Na akasema kwa sababu umenifahamu, nitakubadilisha wewe na kanisa langu litajengwa juu yako. Wala ambao mnamjua Yesu Kristo, ambao mnambeba Yesu Kristo, ambao mnamuita Yesu kuwa ni Yesu Kristo, mna heri sana. Hapa Yesu akasema ya kuwa umefunuliwa kwa sababu ya Baba wa mbinguni. Na akasema ninakubadilisha kuwa mtu wa kawaida, kuwa Simoni Bar-Yona. Sasa nimekubadilisha ya kuwa wewe ni mwamba. Na kuja kwa habari ya mawe ama mwamba. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akajaribiwa na shetani. Shetani akamweleza ya kuwa wewe ukiniabudu mimi nitakupatia mambo haya yote. Akamuinua kwenye milima na akaweza kumweleza ya kuwa iwapo utainama uniabudu basi nitakupatia miliki. Na akasema ya kuwa kama we ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mkate. Shetani pia anajua mawe. Yesu Kristo akasema ya kuwa jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yamaanisha ya kuwa katika mawe Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, jiwe la kujenga kwenye msingi, kwenye kona, anaitwa Yesu Kristo. Na hii inamaanishaje watakatifu? Inamaanisha wakati ambapo umeamini ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, atakufanya kuwa chombo cha busara ambacho hakiwezi kuyeyushwa na maji, hakiwezi kuyeyushwa na moto, hakiyeyushwi na majaribu, kwa sababu ni mwamba. Yesu akasema ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo mwana wa Mungu akatoa mfano mwingine, akasema watu wawili wakajenga nyumba, mmoja akajenga kwenye mchanga, lakini yule mwenye hekima akajenga kwenye mwamba. Aliyejenga kwenye udongo, maji, mvua iliponyesha, mafuriko yakaja yakaliangusha hilo jengo, halikuwepo tena. Na wale ambao walikuwa na busara akajenga kwenye mwamba, maji yalipokuja, mvua imenyesha, nyumba hiyo haikuanguka kwa sababu mwamba, amejenga kwenye mwamba. Inamaanishaje watakatifu mnaomtegemea Mwenyezi Mungu, hata